Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenijalia afya nikafika katika eneo hili leo hapa. Lakini pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliyowajalia nyie mkajaliwa kuja katika eneo hili ili kuja kusikiliza sera za wagombea wenu. Hapa tuko wagombea wawili, lakini mgombea mwingine tutamwakilisha sisi watoto wake. Jamani, mimi niwashukuruni sana. Kwanza nawashukuru wajumbe wote, lakini si wajumbe tu, wajumbe na ndugu zao na waume zao na wake zao walishirikiana kwa pamoja kwenda kujua ni jina gani linafaa kwenda kutuletea maendeleo katika kata yetu ya KwaMtoro. Mmefanya kazi ambaye kazi sahihi. Hakikisheni mmemchagua mtu ambaye atakwenda kuwatetea, atakwenda kuwasimamia siku zote katika kipindi hichi ambacho nakuwa ni mwakilishi wenu katika baraza la madiwani katika wilaya yetu, halmashauri yetu ya Chemba. Niwaambie kitu kimoja jamani, kitu muhimu ni kutunza kadi ya kupigia kura ili tarehe 29 Oktoba tuende tukatiki hawa watu watatu ili watuletee maendeleo katika maeneo yetu, katika nchi yetu, katika jimbo letu na katika kata yetu. Ninapenda kuomba kura kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kura zote za ndio anastahili yeye 100% ili kata yetu na wilaya yetu ya Chemba iwe mfano kuwa wilaya yetu imemchagua rais wetu kwa 100%. Lakini dada yetu Kunti hapa, mimi nikwambie dada yangu Kunti, watu walianza kukutaja zamani sana. Walianza kukutaja zamani na nyota yako iliwaka toka zamani sana. Watu wa KwaMtoro wanakupenda na watu wa ukanda huu wa Usandawe wanakupenda. Tunakuomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unakwenda kwenda kutuwakilisha katika jimbo letu la Chemba. Tunachokuomba uje uyasimamie maendeleo ya maeneo yetu. Uwe msikivu, uwe ni mtu wa kuwatetea watu wako. Mheshimiwa mgombea ubunge, nikwambie kitu kimoja, wewe ni mbunge tayari tu. Tumezoea hizo awamu zilizopita, tumekuwa na watu ambao wakishapewa madaraka wanapotea. Wanapotea, hawaonekani tena katika maeneo yetu. Nikwambie, mimi mdogo wako ni msumbufu. Nitakusumbua muda wote. Nitakusumbua ili uje katika maeneo yetu ili kuja kusikiliza kero zetu. Na kuombea kura, naombeni kura zote ziende kwa Mheshimiwa Kunti. Lakini mwisho kabisa najiombea kura mimi mwenyewe. Tarehe 29 Oktoba, kama walivyosema viongozi, msicheleweshe muda. Mapema sana malizieni kazi ili muachie wale wanahesabu kura wafanye kazi kwa urahisi, matokeo tuyapate mapema. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.